Alinipigia simu akasema tafadhali uje na huku. Nikaenda. Mke wake yuko hapa hapa. Yuko wapi mama Aima? Yule kule. Mrefu kama kiungo. Haleluya. Akanipikia na chai yule mama. Alafu alikuwa mjamzito baba. Tulipoandaa mkutano, siku ya kwanza mkutano, mama akajifungua. Ana kiumbe pale wa kiume anaitwa Mwebrania. Kwa sababu ya hilo, mpigieni makofi maana na Mwebrania leo yuko ibadani. Haleluya! Karibu uimbe tafadhali, alafu tuendelee na ibada.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hujakalia ili tupungiane mikono namna hii. Amen. Basi natamani tuimbe nyimbo inasema Wakristo tusiizoe ibada. Amen. Amen. Studio. Wakristo tusizoe ibada. Amen. Mchungaji anapotoa agizo, tafsiri yake ametumwa na Mungu. Kwa hiyo ukileta mazoea hapo umezoea ibada. Amen. Lakini pia mchungaji ni mboni ya jicho la Mungu mwenyewe. Studio tulete.
Wakristo, Wakristo, Mungu wetu hapendi. Kristo, Wakristo, yani Mungu wetu hapendi. Tumezoea kusikia Mungu wetu anacheka, ila kuna muda mwingine Mungu wetu ananuna, kutokana na mambo tunayoyafanya kwenye hii dunia. Utamkuta mtu anakwenda kanisani amechelewa, akienda kisha toa sadaka anaondoka. Umezoea ibada mpendwa, wahitaji kubadilika we. Umezoea ibada, Mchungaji anatangaza ibada itaanza saa 1, we unakuja saa 4. Umezoea ibada, anatangaza mkutano unaanza saa 8, we unakuja saa 12. Umezoea ibada mpendwa, naomba ubadilike we, usizoee ibada. Mungu wetu ananena yeye, yani tena hapendi. Tusizoee ibada, ibada, tusizoee ibada wapendwa.
Naomba ukanywe soda baba.
Kuna soda kwa askofu huku. Sasa wengine nilifikiri watapiga makofi. Unajua bwana, roho mbaya ni mbaya sana.
Hosea, njoo mpe Ima soda. Kweli?
Haleluya. Jamani.
Naona mama anasema mpelekee nyekundu. Mpelekee 5,000, mpelekee nyekundu baba. Ehe. Ima. Mimi sijakufahamu ndo mara kwanza, lakini nimebarikiwa sana uimbaji wako. Hebu jamani, naona wivu juu yake. Hapa alipo ana kidonda kikubwa mguuni. Bado anamtumikia Bwana. Mwingine angekuwa amelala. Lakini huyu baba bado anakuja kumwimbia Mungu.
Jamani, makofi wakati Hosea anakuja.
Hosea ameleta ile nyekundu. Ikifika 20 ukale kitimoto. Eti unakipenda Ima? Ehe. Ubarikiwe sana. Amina. Mzali ameleta naye pia. Mzali. Nyekundu au ya katikati? Sema tu. Nyekundu. Ehe. Haya. Nyingine hii hapa. Mama Ima naye anasema mimi na mimi lazima Ima akate.
Yes. Yes. Na mama Hosea anakuja, baba askofu.
Mama Hosea amekuja naye pia.
Haleluya.
Ehe. Barikiwe sana. Ah, mwenyekiti wetu na huyu namjua huyu.
Makofi kwa mwenyekiti jamani.
Barikiwe sana mzee. Ima. Ndugu yangu kutoka mjini, mchungaji. Njoo basi. Na tai hiyo.
Naona na furaha anakuja.
Ehe. Ah, ngoja nimwite
Asante sana. Anaitwa Furaha Lielu.
Barikiwe sana kwa kweli.
Amen, amen. Furaha, Mungu akubariki.
Asante. Hizi lazima kwenye kitimoto hizi.
Jamani, huu ni upendo.
Zitakuwa zielekeeleke eti. Amina. Mama Ima uko wapi? Ah, Ima Mungu amekupenda. Unaona mwanamke mrefu. Ah, mwingine kumbe ilibakia nyingine. Hii kwa ajili ya mafuta sasa hii.
Huyo anaitwa Kenneth.
Ehe. Ehe. Mama ubarikiwe sana. Nimesema kamnunulie nini? Ah? Kitimoto, sawa? Si utamsaidia kula? Amen. Makofi kwa Bwana Yesu.
Makofi tafadhali kanisa.
Nyingine hii imekuja.
Haleluya, haleluya.
Ehe.
Amen mama yangu.
Barikiwe sana.
Amen, amen.
Sana sana. Ima, mimi naomba kuwa rafiki yako. Tutapeana namba baadaye. Nataka uje Mbeya.
Makofi tafadhali. Ima, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Barikiwe na Yesu. Jamani, wenye wivu zamani tulikuwa tunasema wajinyonge, sasa hivi tumebadilisha usemi. Wenye wivu watubu. Tumegundua mijitu inajinyonga inaenda jehanamu, na wae huo mtindo tumeahirisha, hatuna mpango. Kalinga naelewa vizuri, angekuwa tayari ameshajinyonga, amegoma. Makofi tafadhali. Yesu alikufa badala yetu. Amen, amen, amen. Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Twakuomba utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Ukurasa ule wa 250, vitabu vidogo. Kitabu kikubwa ni ukurasa gani Mwinuka? 332, 250 kwa 332. Bwana Mungu wetu yuko hapa, tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Basi naomba Fungue mioyo yetu, tumuungamie Mungu dhambi zetu. Ungamo lile la kwanza. Tukiwa tumesimama, ungamo la kwanza. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya.
Amen. Kanisa la Mungu, ungamo hili ambalo tumelikiri kutoka kwenye mioyo yetu likiwa ni la kweli, na tukitaka kwa moyo wote msamaha dhambi kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo lake Bwana wetu Yesu Kristo atangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake na huruma yake ametusamehe dhambi zetu zote. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Ameni. Mungu amenihurumia.
Kubwa sana, sikustahili jambo hili, nimelipata bure tu. Sasa najua haya yote, sasa najua haya yote, nasi huruma yake, nasi huruma yake. Antifoni yetu ni ile ya utatu, ukurasa wa 290, kitabu kidogo. Ukurasa wa 290, kitabu kidogo. 392 kikubwa, 392 kikubwa, kidogo 290. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Ee Mungu wangu, Mfalme, nitakutukuza, nitalihimidi jina lako milele na milele. Kila siku nitakuhimidi, nitalisifu jina lako milele na milele. Bwana ndiye mkuu, mwenye kusifiwa sana, wala ukuu wake hautambulikani. Ee Bwana, kazi zako zote zitakushukuru, na wacha Mungu wako watakuhimidi. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote, na mamlaka yako ni ya vizazi vyote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa mwanzo, na iwe sasa na siku zote, na hata milele na milele. Amen. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele Wakati wa mateso. Tumuombe Bwana katika amani. E Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. E Bwana, tunawaombea wote wanaoingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu. E Mungu, utusaidie, utuokoe, utuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni, amani duniani kwa watu waliowaridhia. Mungu atukuzwe pekee, shukrani zitolewe sababu ya rehema kuu aliyotutendea. Mungu atupenda sana, sababu hii ametupa kutegema na vema. Bwana akae nanyi. Wapendwa, mwangalie mwenzako wa kulia na kushoto, umtakie amani ya Bwana na muangalie kwa kutabasamu. Hiyo ndo sura ya Mungu unayoiona hiyo. Ukimwangalia kwa kununa unamuonea, na yeye hakujiumba, ndo hiyo hiyo sura alionayo. Kwa hiyo mkubali hivyo hivyo alivyo, mpe mkono, mwambie amani iwe nawe. Amani, amani tutaipata wapi? O amani wapendwa, amani tutaipata wapi? Kweli amani kwa Yesu, amani kwa Yesu, amani kwa Yesu, amani kwa Yesu. Upendo jamani, upendo tutaupata wapi? Upendo wapendwa, tutaupata wapi? Kweli upendo kwa Yesu, upendo kwa Yesu, upendo kwa Yesu, upendo kwa Yesu. Furaha, nasema furaha tutaipata wapi? Furaha wapendwa, tutaipata wapi? Furaha kwa Yesu, furaha kwa Yesu, furaha kwa Yesu, furaha kwa Yesu. Makofi na vigelegele kwa Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni neema kulala na ukaamka tena, ni muujiza wa Bwana. Sema amen. Wacha tusikilize mafundisho au neno la Mungu. Msomaji wa kwanza ni Mwanzo 18:1 hadi 10. Yule msomaji wa kwanza, karibu. Msomaji aliyeandaliwa, karibu. Wakati huo msomaji wa pili akijiandaa tafadhali, ili nikitaja tu nasogea.
Aliyeandaliwa kusoma somo la pili awe anajiandaa tafadhali. Ni kitabu cha Mwanzo 18 1 hadi 10 a.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Mwanzo 18, kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa kwanza a,
Mstari wa kwanza mpaka wa 10 a.
mstari wa kwanza mpaka wa 10 a. Neno la Bwana linasema, Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na miaroni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona anatazama watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Naye na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Nami nikaleta chakula kidogo, mkaburudishe mioyo. Baadaye muendelee iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya haya kama ulivyosema. Basi Ibrahimu akaenda hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatwaa siagi na maziwa na ndama alivyoandaa, akawaandikia mbele yao. Akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani. Ame. Na hili ndilo neno la Bwana.
Somo letu la pili linatoka Kolosai 1:21 mpaka 29. Kolosai 1 21 hadi 29. Kolosai 1:21 hadi 29. Kolosai 1:21 hadi 29.
Wakolosai. Somo la pili linatoka kwa Wakolosai 1 mstari wa 21 mpaka 29. Somo la pili linatoka kwa Wakolosai 1 mstari wa 21 mpaka 29. Nami nitasoma kwa msaada wa Bwana. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefanikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama, mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya misingi mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mliosikia habari zake, iliyohubiriwa viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambavyo mimi Paulo nalikuwa mhudumu wake. Sasa nayafurahia mateso niliyo nayo kwa ajili yenu, tena nayatimiza katika mwili yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake, ambalo nimefanywa mhudumu wake sawasawa na uwakili wa Mungu, Niliyopewa kwa faida yenu, nilitimize neno la Mungu. Ni siri ile iliyofichwa tangu zamani zote, tangu vizazi.